Naam, karibuni sana ndugu zangu. Tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kufahamishana kuhusiana na matatizo mbalimbali na namna gani ya kuchukua hatua ili kuweza kutatua matatizo hayo. Naam, Dr. Abubakari ni professional doctor ambao natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba na kwa zaidi ya miaka 10 tunatoa huduma na tunawatibu Watanzania wenzetu. Tunasema tunatoa huduma Tanzania bara pamoja na visiwani. Naam, sasa katika changamoto au matatizo ambayo nakutana nayo, miongoni mwayo pia ni tatizo hili ambalo tunalizungumza leo, na kikweli huwa inaniuma sana nikiona ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wazazi wetu wanasumbuka na tatizo hili ambalo tunalizungumza leo, na wengine wametumia dawa tofauti tofauti. Tunapozungumza tatizo la kisukari, maanake kitaalam tunasema diabetic mellitus, diabetes mellitus, diabetes mellitus. Naam, hiyo ndio inaitwa kisukari. Naam, sasa ina aina mbalimbali. Tunapozungumza tatizo la kisukari ambayo ndio diabetes mellitus, ni tatizo ambalo linawasumbua wengi, na hospitali kiukweli hakuna dawa ya moja kwa moja ya kupona tatizo hilo, na ndio maana wengi wao wanakuwa wametumia dawa muda mrefu bila kupata matokeo, na wengine mpaka wanachoka kutumia hizo dawa zenyewe. Sasa tunasema ndugu yangu, kama ni wewe mwenyewe au ni mzazi wako au ni rafiki yako au ni mpenzi wako ana tatizo hilo, suluhisho ipo, kwa sababu tumewasaidia wengi kutatua matatizo yao ya kisukari na wanapona, na wengine wanaendelea kupona ambao tunaendelea kuwatibu. Kwa hiyo ndugu yangu, hujachelewa. Utanitafuta kwa namba ambazo nitazitaja hapo ili uweze kupatiwa tiba ya uhakika, uweze kupona tatizo lako la kisukari na uweze kusahau kama ulikuwa na changamoto ya sukari. Lakini pia utapewa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na vyakula mbalimbali, namna gani ya kuweza kuishi kiafya zaidi ili kuweza kuondokana na tatizo hilo. Kwa hiyo hujachelewa, utanitafuta hapo ili tuweze kukusaidia kutatua tatizo lako la kisukari na uweze kupona kama wanavyopona wengine. Kisukari bwana, ni katika matatizo ambayo tunasema ni matatizo yanasababishwa na mtindo wa maisha. Naam, licha ya kuwa wengine wanakuwa wanarithi, tutakuja kuona hapo kwenye sababu, lakini matatizo ya kisukari, matatizo ya shinikizo la damu, yani pressure ya kupanda au ya kushuka, tunasema ni miongoni mwa matatizo ambayo yanasababishwa na mfumo wa maisha, yani lifestyle. Na tunapozungumzia sukari, hili ni tatizo ambalo linahusisha ongezeko la kiwango cha sukari kwenye damu ambalo linasababishwa aidha kwa sababu ya upungufu wa uzalishaji wa vichocheo, yani homoni ambayo inaitwa insulin, au kutokuzalishwa kabisa kichocheo hicho. Na kwa hiyo tunasema kisukari ni ongezeko la sukari kwenye damu ni kwa sababu aidha ya upungufu au kutokuzalishwa kabisa kichocheo au homoni ambayo inaitwa insulin. Na sukari huwa kwenye damu huwa inaendelea kuzidi kadri homoni, yani vichocheo vya insulin vinavyokuwa aidha havizalishi kabisa au kunakuwa na upungufu mkubwa wa uzalishaji wake. Tunasema kitaalam kwa sababu ya aidha upungufu wa kuzalishwa seli ambazo kitaalam zinaitwa beta cell, kwa sababu zile ndio zinachochea kuzalishwa hivyo vichocheo. Kwa hiyo kadri vinakuwa vinapungua hizo seli beta cells, kwa hiyo homoni kadri zinavyokuwa vinaendelea kupungua kuzalishwa na sukari inavyozidi. Lakini pia kadri sukari inavyoendelea kuzidi, unajua ile sukari huwa ina kawaida inabadilishwa inakuwa glucose, na kiungo muhimu mwilini ambacho kinahusika na kubadilisha sukari kuwa glucose na aina zingine zingine za sukari ili ziweze kutumiwa. Unajua mwili hizi nyama nyama, misuli, mifupa, ili kupata nguvu na kuweza kumfanya mtu kutembea, kufanya kazi, ni kwa sababu ya ile glucose, yani sukari ambayo imebadilishwa kwenye ini ikawa glucose, ikawekwa kwenye hali ambayo seli zinaweza kupokea na kutumia na kufanya mwili kuanza kupata nguvu ya kufanya kazi mbalimbali. Tunasema kiungo hicho ni ini. Sasa kadri sukari inavyokuwa inaendelea kuzidi mwilini, kwenye damu, tunasema Kunakuwa na ongezeko kubwa la uzalishaji wa kiwango cha glucose. Yani glucose inakuwa inabadilishwa na inaongezeka uzalishaji wake kwa wingi. Lakini pia zile seli za mwili zinakuwa zinashindwa kuweza kupokea ile glucose, yani ile sukari ambayo imebadilishwa kuwa glucose au sukari ambayo imezidi kwenye damu. Seli za mwili zinashindwa kupokea ile sukari ili iweze kuitumia kwa ajili ya matumizi ya kufanya mwili kupata nguvu, kufanya kazi mbalimbali, kutembea na nini, kuweza kufikiri vizuri, mifumo kufanya kazi yake vizuri. Hivyo basi, kadri seli zinapokuwa zinapunguza uwezo wake au zinashindwa kuipokea ile sukari, yani glucose, na kuitumia, ndivyo inavyoendelea kuzidi mwilini. Lakini kule kwenye ini glucose inaendelea kuzalishwa. Kwa sukari, tunakula vyakula vya sukari lakini vile vile inaendelea kuzidi kwenye damu, na kule kwenye ini inazalishwa glucose, inazidi sukari hiyo, lakini inashindwa kuchukuliwa ili iweze kutumia. Hapo ndipo tunasema mtu anapata changamoto ya kisukari. Na mtu mwenye tatizo la sukari, yani sawasawa na mtu ambaye chakula kipo mezani na unakiona kabisa, lakini una njaa, unashindwa kukichukua kula. Ndivyo seli zilivyo mwilini kwa mtu mwenye tatizo la sukari. Yaani sukari ipo, lakini seli zinashindwa kuichukua kutumia, na ndio maana sukari inaendelea kuzidi. Kwa hiyo nadhani hapo kwa uchache utakuwa umeanza kuelewa sukari inakuwaje. Sasa hii sukari ina aina mbalimbali. Tunasema kuna type 1 diabetes mellitus, manake hii ni ile ambayo inawapata zaidi watoto kwa sababu watu wanakuwa wanazaliwa nayo. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili tunasema ni type 2 diabetes mellitus. Hii mara nyingi tunasema inawapata watu kuanzia kipindi cha ujana kwenda kwenye utu uzima kwenda huko mpaka kwenye uzee. Yaani utotoni unakuwa hauna tatizo hilo la sukari, ila aidha linatokea kipindi cha ujana au kipindi cha utu uzima au uzee. Naam. Lakini kuna aina ya tatu ambayo kitaalamu tunasema gestational diabetes. So hii ni aina ya sukari au kisukari ambacho kinatokea kwa wajawazito. Na zipo aina nyingi, lakini hizo ni katika aina kubwa tatu. Ujauzito inaweza ikawa sababu, kwa sababu kipindi cha ujauzito kunakuwa kuna mabadiliko mengi mwilini, hivyo basi mtu anaweza akapata kisukari kipindi cha ujauzito. Naam. Sasa sababu ni zipi ambazo zinachochea kupata changamoto hiyo ya sukari? Naam, moja kwa moja tunasema sababu ya kwanza kabisa tunasema ambazo zinachochea ni historia. Umeona? Historia kwenye familia. Kwenye familia kama kuna historia ya kwamba aidha baba au mama au mababu mabibi walikuwa na changamoto hiyo ya sukari, hivyo basi watoto pamoja na wajukuu kuna uwezekano mkubwa kuna wengine wakarithi. Kwa hiyo historia kwenye familia, kwa sababu tunasema kuna kuwa na ile historia ambayo inatembea kwenye vinasaba, yani kwenye genes, yani genetic makeup. Kwa hiyo inakuwa ina uwezo wa kurithisha. Sababu ya pili ambayo inachochea changamoto hiyo ya sukari ni sababu za kimazingira, ikiwemo kipindi cha utoto. Bana, tunasema hivi ndugu zangu, hilo ni somo litakuja. Watoto wanatakiwa wapate kunyonya maziwa ya mama, maziwa ya mama peke yake, labda kwa sababu maalumu ambazo utashauriwa na daktari utumie maziwa mengine tofauti na mama. Lakini kama mama huna shida yoyote, mnyonyeshe mtoto wako. Hasa tunasema kile kipindi cha miezi 6 mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama peke yake bila kuchanganyiwa chochote. Naam, isipokuwa kwa utaratibu ambao labda ataelekezwa na daktari kutokana na matatizo mbalimbali. Naam. Kwa hiyo unapokuwa unampatia mtoto maziwa ya ng'ombe kipindi cha utoto, kuna uwezekano mkubwa ukamsababishia kuja kupata tatizo la sukari, ndugu yangu. Hizo ni sababu za kimazingira. Sababu nyingine ya kimazingira tunasema kipindi cha utoto kama watoto we umpeleki kliniki kwenda kupata chanjo, anapokuwa anapata magonjwa ya utotoni haswa ambayo yanasababishwa na vimelea aina ya mumps, kina rubela, ndio maana kuna chanjo mbalimbali za kina surua, rubela, mumps. Hizo ni chanjo ambazo zinatolewa. Sasa mtoto anapokuwa amepata maambukizi hayo kipindi cha utotoni yakamsumbua kwa muda mrefu, inakuwa sababu ya kwenda kuathiri kiungo chake cha kongosho, hivyo basi kuweza kumweka katika hatari ya kupata tatizo hilo la kisukari.
Lakini pia tunasema sababu za kimazingira zingine ni namna ya lishe ndugu yangu, namna gani mtindo wetu wa maisha. Unene unapokuwa unazidi ndugu yangu, yani mtu anakuwa na kiriba tumbo, unene na uzito unakuwa umezidi. Kadri vinavyokuwa vinazidi hivyo, yale mafuta yanapokuwa yanazidi yanakwenda yanaathiri kiungo cha insulini, hivyo ule uzalishaji wa homoni ya insulini unakuwa unapungua ndugu yangu. Lakini sababu nyingine tunasema kama una machangamoto mbalimbali, aidha una matatizo ya pressure. Mtu anapokuwa na changamoto ya pressure, ndio maana tunasema sukari na pressure hivi ni vitu ambavyo kama ni mtu na mdogo wake, kwa sababu wengi wao wenye pressure wana sukari, wengi wao wenye sukari wana pressure. Kwa hiyo ukiwa na changamoto ya pressure aidha ya kupanda, unakuwa uko kwenye hatari ya kupata tatizo la sukari, tatizo la kisukari. Lakini vile vile wale wenye matatizo ya figo, ukiwa na changamoto za figo kuna uwezekano mkubwa ukapata pressure, hivyo basi pia unaingia kwenye hatari ya kupata tatizo la kisukari. Lakini vile vile matumizi ya pombe pamoja na sigara. Kama unatumia pombe au sigara, ndugu yangu, achana nazo, kwa sababu tunasema madhara ni mengi. Hata somo lililopita tuliona sababu pia ni hiyo. Naam. Sasa hata na hii sukari pia, pombe pamoja na sigara inakuwa ni sababu ya kuchochea kupata tatizo hilo la sukari. Lakini vile vile tunasema sukari unaweza ukaipata ndugu yangu vile vile kama ulikuwa na changamoto za kutokuzingatia kanuni za lishe, unaishi maisha yale ya nini tunasema hautembei, yani muda mwingi uko kwenye gari au uko kwenye pikipiki, yani haupati ule muda wa kutembea tembea, alafu unakula chakula lakini vile vile unakunywa, unapenda sana vinywaji vya viwandani zaidi, alafu haufanyi mazoezi. Mfumo wa maisha kama huu unakuingiza kwenye hatari ya kupata sukari. Kwa sababu ziko nyingi, lakini hiyo ni miongoni mwa sababu. Dalili ni zipi sasa ndugu yangu? Dalili ya kwanza kabisa ya changamoto hiyo ya sukari tunasema mtu ndo anaanza kupata ile hali ya kupata kiu ya kunywa maji ya mara kwa mara. Unakuta mtu amekunywa maji sasa hivi maji mengi tu, baada ya dakika 15 nusu saa apata kiu kikali, kwa kiu ya mara kwa mara. Lakini vile vile kuhisi njaa ya mara kwa mara, kiu ya mara kwa mara, njaa ya mara kwa mara, lakini kukojoa au kutoa haja ndogo mara kwa mara. Lakini kadri muda unavyokwenda ndio unakuta mtu anapata na dalili zingine. Unakuta mtu anapata ganzi kwenye mikono au miguu, mwili unakuwa mchovu, anakuwa anachoka choka mwili, ndio unakuta mwingine ule uwezo wa kushiriki tendo la ndoa aidha mwanamke au mwanaume unakuta unapungua. Mwingine ndio unakuta uwezo wa kuona unaanza kupungua. Kwa hiyo unakuta kwenye mikono au miguu anaanza kuhisi ganzi, kuchoma choma, kuchoka choka mwili. Hiyo zote ni katika dalili ya sukari. Lakini dalili zinaendelea kuongezeka kadri tatizo linavyoendelea kukomaa ndugu yangu. Tukienda kwenye madhara ndio utaelewa zaidi, kwa sababu yale madhara yanakuja kama dalili, lakini mengine yanakuwa ni madhara kwa sababu ya tatizo kuendelea kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo dalili kubwa tunasema ndio hizo, lakini nyingine zinaendelea kuongezeka kadri muda unavyoendelea kuzidi. Na sasa ndugu yangu, ukiwa una changamoto kama hiyo na umetumia dawa muda mrefu, umechoka, cha kufanya wewe nitafute kwa namba hizo ndugu yangu, 0629 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5. Na sasa kama una changamoto hiyo kwa muda mrefu, madhara gani ambayo utayapata kama hujachukua hatua za mapema kujitibu tatizo lako la sukari? Tunasema kuna yale madhara ya muda mfupi ambayo kitaalamu tunasema nini diabetic. Hizo tunasema ni emergency, manake tunasema nini hizo ni emergency, manake ni diabetic emergency. Hizo tunasema ni acute complication. Hiyo tunasema ni yale madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwa haraka. Tunasema katika madhara hayo ni kupungua kwa kasi kubwa kwa kiwango cha sukari mwilini. Mtu akiwa na sukari unakuta anatumia dawa, Mwingine unakuta anachoma na zile sindano za insulin. Sasa kama mwingine unakuta anajichoma mwenyewe. Sasa wengine unakuta wanajioverdose. Unapokuwa umejioverdose kwenye dawa au hauzingatii kanuni za lishe, unakuwa unashinda na njaa kwa kuogopa sukari itazidi, au unakuwa tunasema unakuwa na msongo wa mawazo, au tunasema ndugu yangu una kawaida ya kuchelewa chelewa kula, yani uzingatii ratiba za kula. Hiyo inakupelekea nini? Sukari inashuka kwa kasi kubwa, ambayo kitaalamu tunasema hypoglycemia. Hayo ni katika madhara ambayo ya haraka yanaweza yakajitokeza. Madhara mengine tunasema diabetic ketoacidosis. Hapa ndo unamkuta sasa ndugu yangu huyu ana sukari lakini imepanda kwa sukari inakuwa imezidi zaidi, inampelekea ndugu yangu huyu anakuwa sasa anatapika, tumbo linauma sana, unakuta homa, mwili unachemka sana, ni kwa sababu ameingia kwenye madhara hayo ambayo kitaalamu inaitwa diabetic ketoacidosis. Lakini vile vile mtu anaweza akapata kitu tunasema kitaalamu inaitwa hyperglycemic hyperosmolar state. Hapa ndo unamkuta mtu amechanganyikiwa, yani amepoteza mpaka nafahamu. Wengine ndo unakuta wanapata na kiharusi hapa, yani stroke, wanapooza, kwa sababu sukari inakuwa inazidi sana mwilini, hivyo inampelekea mtu anapoteza fahamu mpaka anapooza mwingine. Naam, hayo tunasema ni madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kwa haraka. Yale madhara ya muda mrefu ndio unakuta pale macho yanaanza kupunguza uwezo wako wa kuona, tunasema mikono pamoja na miguu unapata ganzi, ganzi inakuwa inakolea sana mpaka unakuwa unashindwa kuhisi hata ukikanyaga moto au mwiba. Lakini mwingine unamkuta sasa ndio figo zinaanza kupata shida, mwingine anapata UTI sugu, yani UTI inakuwa ya mara kwa mara. Katika madhara mengine ndio unakuta mwingine vidonda vinakuwa haviponi. Akijikata huyo au akijichoma vidonda vinakuwa haviponi mwilini. Hiyo ni katika madhara ambayo unaweza ukapata kama hujachukua hatua za mapema za kutibu tatizo lako hili. Lakini vile vile unakuta mwingine ule uwezo wa kushiriki tendo la ndoa au hisia kabisa zinapotea. Ndio unakuta wengine wanakuwa wanagombana kwenye familia. Kwa sababu mwingine unakuta yuko vizuri, anakula chakula, mwili lazima unakuwa na uhitaji wa kupata lile tendo la ndoa. Sasa unakuta mtu anapata chakula, mwili uko vizuri, lakini mwenzake ana changamoto ya sukari, ile hamu na hisia zinakuwa hazipo kabisa. Hapa sasa ndo na ugomvi kila siku, mwenzake anashindwa kumridhisha mwenzake. Unakuta mwingine mpaka anachepuka nje, ndio ugomvi na ndoa, mahusiano mengi yanakuwa yanapotea. Sasa kabla hujafika huko, ndugu yangu, nitafute kwa namba hizo, kwa sababu tumewasaidia wengi matatizo hayo ya kisukari wamepona kabisa. Na uzuri kipindi tunakusaidia kutatua tatizo lako ili uweze kupona, usahau kabisa tatizo hilo, pia tutakupatia ushauri wa kitaalamu kuhusiana na vyakula, namna gani lishe inatakiwa kwa mtu mwenye changamoto ya sukari, na hata ukishapona unatakiwa uishi vipi ili tatizo lisiweze kujirudia. Nitafute kwa namba hizo ndugu yangu, 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5. Karibuni sana.